Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali kemkem kibao ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Kama unavyofahamu kwamba tayari taarifa kuhusiana na draw itakayochezeshwa kwa ajili ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa hatua ya robo fainali, tarehe nadhani utakuwa unaifahamu. Basi mimi nitaomba nikupe taarifa zaidi, na huku nikikwambia timu zilizofuzu kwa upande wa klabu bingwa, na huku nikikujulisha timu gani ambayo hadi sasa inaonekana kuwa inaenda kukutana na timu ya Tanzania kunako kombe la shirikisho hatua ya robo fainali, nikimaanisha timu itakayoenda kukutana na timu ya Dar Young African. Kikubwa, endelea kunisikiliza kwa makini kabisa ili uendelee kupata habari za umakini, za ukweli na uhakika kutoka katika vyanzo makini na chaneli yetu pia ya Bongo One Media. Lakini kabla ya kuendelea na habari, nikuulize wewe ni shabiki wa timu gani za hapa Tanzania zinazoshiriki kimataifa? Wewe ni Simba au wewe ni Yanga? Na unaipenda Simba yako kwa asilimia ngapi na unaipenda Yanga yako kwa asilimia ngapi? Na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo gani ya hapa Tanzania? Na pia kama ni nje ya Tanzania, usisite kutuambia unatokea nchi gani katika upande wa comments, I mean comment section. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza draw ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika 2022-2023 itapangwa Jumatano Aprili 5 jijini Cairo, Misri saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwamba shirikisho la soka barani Afrika limetangaza draw ya hatua ya robo fainali. Draw itafanyika mubashara kupitia mitandao ya kijamii ya CAF pamoja na TV washirika wa shirikisho hilo. Mechi za mwisho za hatua ya makundi za ligi ya mabingwa Afrika zimekamilika mwishoni mwa wiki hii na tayari zilizomalizika kwenye nafasi mbili za juu kwenye kila kundi zimejulikana. Hizi hapa timu 8 zilizofanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Hapa ni kwa upande wa klabu bingwa ni CR Belouizdad Algeria, Esperance de Tunis Tunisia, JS Kabylie Algeria, Mamelodi Sundowns South Africa, Raja Casablanca Morocco, Simba Sports Club Tanzania, Wydad Casablanca Morocco na Al Ahly from Egypt. Sasa tukizungumzia timu ambayo inaenda kukutana na Yanga, ambayo kuna probability kubwa ya timu hiyo kukutana na Yanga katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya Yanga kumaliza mchezo wa mwisho kabisa dhidi ya TP Mazembe kwa kupata ushindi na kuongoza group, basi nitaomba nikupe taarifa iko kama ifuatavyo. Timu yenyewe ni USM Alger ya Algeria. USM Alger na Yanga Sports Club. Taarifa imeandikwa na Marco Mzumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Global TV. USM Alger ni moja ya vigogo kutoka nchini Algeria ambao wameanzishwa mwaka 1937, miaka 85 iliyopita. Hapa na kujulisha hiyo timu na kupa na taarifa zake kwa undani, historia ya timu hiyo. Ninaposema ni vigogo, inatokana na kushika nafasi ya tatu kwa timu ambazo zimebeba ubingwa mara nyingi wa Algeria, wakiwa wamebeba mara 8. Wapo nyuma ya vinara JS Kabylie waliobeba mara 14 wakiwa vinara, na CR Belouizdad walioshika nafasi ya pili wakibeba mara 9. USM Alger wanatumia uwanja wao wenyewe unaofahamika kwa jina la Omar Hamadi Stadium wenye uwezo wa kuchukua watu 17,500. Huo ndio ukubwa wa uwanja ambao wanautumia 17,500. Ukitazama kwa Tanzania kidogo ni timu chache zinazomiliki viwanja vyao binafsi. Kwenye mafanikio ya michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika, USM Alger wamefanikiwa kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2015. Sio kitoto, rekodi kubwa. Wao wamefika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2015. Katika fainali ya msimu huo USM Alger walifungwa na TP Mazembe kwa uwiano wa mabao 4-1, ambapo Mbwana Samatta alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika msimu huo akimaliza na mabao 7. Sasa hapa ndo kuna point kubwa kwamba katika fainali ya msimu huo USM Alger walifungwa na TP Mazembe kwa uwiano wa mabao 4-1, ambapo Mbwana Samatta alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika huo msimu akimaliza na mabao 7. Sasa ukitazama TP Mazembe juzi Yanga wameshinda mchezo away wakiwa kule Kongo, na Yanga wamemfunga TP Mazembe home and away, lakini huyu TP Mazembe ndiye ambaye aliwafanya hawa wapinzani wa Yanga robo finali USM Alger washinde kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kwa Watanzania kitu kingine ambacho kina point kubwa katika eneo hili la mazungumzo haya, kipindi hicho Mbwana Samatta alimaliza akiwa mfungaji bora msimu huo akimaliza akiwa na mabao 15. Usisahau ilikuwa 2015, ilikuwa fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ni USM Alger na TP Mazembe. Lakini pia anaendelea kwa kuandika hivi, USM Alger hawajawahi kubeba ubingwa wowote kwenye ligi ya mabingwa Afrika wala kombe la shirikisho Afrika. Kwenye ligi kuu msimu huu kwa sasa wanakamata nafasi ya 6 wakiwa na pointi 29, wakicheza michezo 17, wakishinda 8 na sare 5 na kupoteza michezo 4. Kwenye kombe la shirikisho msimu huu yupo katika kundi A na timu moja na timu za Marumo Gallants, FC Lupopo na Al Akhdar, ambapo wamemaliza kundi nafasi ya 12, wamemaliza kundi katika nafasi ya pili. Amecheza michezo 6, ameshinda michezo 3 na sare 2 na akapoteza mmoja, akiwa na point 11, kinara wa kundi akiwa ni Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini mwenye point 12. USM Alger kutokana na kumaliza nafasi ya pili anatarajiwa kukutana na mpinzani wake katika robo fainali ya shirikisho kutoka kwa wale waliomaliza katika nafasi ya kwanza ya makundi ya shirikisho. Yanga ni mojawapo, na kama atapangwa na Yanga basi anatakiwa kuwa makini kutokana na ubora wa Yanga kwa sasa. Haya, hii ni kutokana na kile kilichoandikwa na Marco Mzumbe. Sasa ukitazama ubora walionao USM Alger ya Algeria na ubora wa Yanga, naweza nikasema ngoja tusubiri, muda utafika. Muda haudanganyi, muda ukifika utazungumza mengi kuliko haya ambayo tunayazungumzia. Lakini kama Watanzania tunasema all the best kwa wawakilishi wetu wote. Timu ya Young African ambao nayo imefuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini pia wao wakiwa upande wa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na Simba Sports Club ambao wako katika kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao nao tayari washatinga hatua ya robo finali. Tunawatakia kila laheri katika maandalizi ya robo finali na kusubiri draw ikichezeshwa siku ya kesho Cairo, Misri, Simba pamoja na Yanga. See you next time. Bye bye.